Kocha MKALABOKO anakwenda kujuza yale ya kimichezo ambayo yamejiri huko duniani. Kocha, mambo vipi?
Bwana fresh jamani.
Kupoa kabisa.
Kupoa kabisa.
Wanasemaje Morogoro?
Morogoro kupoa.
Au sio?
Morogoro kusafi, maisha yanaendelea fresh, mindo safi kabisa, nawakaribisha.
Sawa, bwana, tuanzie hapa kwa wale ambao kuna zile tetesi za kumfananisha Elie Mpanzu pamoja na Pacome Zouzoua. Kwako wewe unawafanisha kwa engo ipi?
Utofauti wa Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua, Elie Mpanzu ni kama mamba, anawinda na kuwindwa.
Mpanzu.
Kama mamba nikisema anawinda na kuwindwa manake ni hii. Elie Mpanzu katika staili yake ya kucheza anaiami sana timu ikiwa inalinda mpira. Manake ni kipindi ambapo timu iko kwenye position. Lakini anaiami vizuri sana timu ikiwa inatafuta mpira, timu ambapo inakuwa out of position. Nini maana yake? Ni kwamba anaweza sana ku track back opponent kwenye runs, ku track back runs kwa opponent. Namna ambavyo opponent ama wapinzani wapo na mpira wanalifuata lango la Simba, Mpanzu anahusika sana kuzuia zile nafasi ambazo Simba inashambuliwa. Lakini Mpanzu pia ana faida nzuri sana kuifanya timu isiache nafasi kwa wapinzani pindi ambapo wapinzani wana mpira, yeye akikaa maeneo sahihi akinyang'anya mipira. Sasa hapa ndio ile faida tunasema huyu mtu anawinda. Lakini kwa kuwindwa ni kipindi ambapo sasa yeye ana mpira anafanya zile runs. Unajua Mpanzu anafanya sana tunasema fake runs. Fake runs ni ile mikimbio ya hadaa kwenye sanduku. Ukiwa unatafuta nafasi kwenye boksi ama unatafuta nafasi nje ya boksi. Lakini Mpanzu ni mzuri sana kutengeneza underlap runs, kukimbia mbele ya walinzi. Kitu ambacho kinatoa faida sana kwa timu, ambapo Pacome hivyo vitu anafanya. Lakini yeye huwezi kumuona yuko salama kipindi ambapo timu haijilindi. Maana ndio pale timu ambapo haina mpira. Sasa wachezaji kama hawa wanatofautiana kwenye maeneo matatu. Tukisema kwenye tactical frameworks, ule muundo wa mbinu wa timu kucheza, namna ambavyo mabadiliko ya formations kwenye kucheza. Formations zinabadilika tukiwa tunashambulia na tukiwa tunajilinda. Mpanzu ana faida kubwa. Lakini namna ya kufanya spacing. Spacing kwenye mpira tunahesabu spacing na mpira na spacing bila mpira. Mpanzu ana faida. Namna ya kufanya mwenendo wa timu kucheza, maana yake ni kwamba zile movement, Mpanzu ana faida timu ikiwa ina mpira na wapinzani na timu ikiwa na mpira na wapinzani. Lakini pia ana faida kwenye ile kasi ya mchezo, kwenye game tempo. Sasa hapo nazungumzia tactical frameworks. Sasa tukirudi kwenye player performance metrics, ubora wa mchezaji kwenye kupambana kiwanjani, tunaangalia maeneo matatu. La kwanza, mchango wake katika kutafuta mabao, goal contribution. Mpanzu tunamjua anaweza akatengeneza assist na akafunga. Kwa sasa hivi tunaweza kumuona anafunga funga, lakini katika kutafuta magoli sio lazima utoe assist tu, lakini hata ile mienendo ya kutafuta magoli ya Simba, Mpanzu tunamuona anafanya movement nyingi pia kwenye final third. Lakini tukirudi kwenye eneo lingine, defensive contribution, ndio hiyo hali sasa kujilinda na timu haina mpira, Mpanzu ana faida. Lakini tukiangalia kwenye physical ability au physical contribution, nguvu zake za mapambano kwenye timu, Pacome ana kasi, ana nguvu. Nani anaonyesha nguvu za mapambano kwenye timu wakati timu haina mpira na bila mpira? Unagundua Mpanzu yuko hivyo. Sasa hapo ndo nadiriki kusema huyu ni mamba, anawinda na kuwindwa. Kuwinda wakati gani? Ndio pale ambapo timu inashambulia zile runs anazofanya fake runs, na unamuona anahusika kutengeneza magoli magumu. Kwa mfano juzi katengeneza back post goal. Back post goal ni yale magoli ambayo yanatengeneza kwenye zile maeneo ambayo mabeki hawaoni, wanasema blind side of the defender, blind side of defenders, maeneo ambayo mlinzi anakuja kukuta tu mtu katengeneza nafasi sehemu ambako kumuona mtu kafika. Yaani magoli anaweza kutengeneza Mpanzu kwa sababu Mpanzu ni bora na mzuri na anaweza kukimbia maeneo mengi, anatoa faida kwa sababu anaweza kutafuta nafasi nje ya box na ndani ya box. Sasa Pacome yeye faida yake kubwa inayomtofautisha na Mpanzu ni vile ambapo timu ikiwa inasogea mbele tu inamiliki mpira. Kwa kuna ile tactical work rate, unagundua Mpanzu anahusika kwenye maeneo mengi, na ndio maana watu wengine wanakuambia, Mpanzu tumeona kufunga ya assist, lakini ukiangalia general play kwa tactical framework, muundo mzima wa mbinu za timu kucheza, yale maeneo yote sahihi Mpanzu utamuona. Ukija kuangalia ubora wa mchezaji kucheza kwenye performance metrics utamuona, unamuona. Lakini ukija kwenye statistical performance, kwanza kwenye position naye anashiriki vipi? Ukiangalia kwenye kushuti anashiriki vipi? Nazo statistical performance anazo. Sasa hao ni wachezaji ambao utofauti wao
Au kocha, inaweza ikawa labda ni matumizi ya mwalimu jinsi ambavyo anahitaji kumtumia mchezaji. Ndio maana unaona kama Mpanzu anafanya kazi kubwa, lakini kwa upande wa Pacome Zouzoua anaonekana kama anafanya kazi ndogo. Labda ni matumizi ya makocha.
Hapana, Pacome ni mzuri kwenye fluid form. Timu inapo control tempo ya game, Pacome kwenye msanduku la mwisho ana nguvu kubwa sana. Anaweza sana kuitengeneza timu kwa ubora. Kwanza ni mbunifu, ana kasi na hivyo. Lakini sababu yake ni kwamba timu inapokuwa haina mpira ndio pana ugumu. Na mpira wa kisasa unahitaji kuiangalia hayo maeneo matatu. Ndio maana kuna watu wanazungumzia mpira takwimu. Performance, tunasema statistical performance kwenye mpira ni kitu kimoja. Na Tukizungumzia statistical performance ndio hiyo mnaangalia kapiga pasi ngapi, sika assist, si nini hivyo. Lakini hata nyinyi wachambuzi kuna wakati watu wanawasema sehemu hiyo kwamba wachambuzi na nyinyi mngekuwa mnaangalia yale maeneo matatu ya kuchambua mpira. Haya nilikuwa nasema unazungumzia eneo la kuangalia muundo wa mbinu wa timu kucheza. Nako muundo wa mbinu wa timu kucheza kuna mambo gani? Ndio hayo mambo nilikuwa nakutajia manne. Kuna mfumo kwa maana formations, kuna mabadiliko ya mfumo maana yake formation dynamism, sio? Lakini ndani unaangalia kitu kingine, mikimbio timu inachezaje, movements, na ukitoka hapo unaangalia spacing, watu wanakaaje kwenye nafasi. Na ukitoka hapo unaangalia game tempo. Mitindo yote hiyo, tempo inakuwaje game. Ukija humu ndani unaweza kugundua mchezaji una ubora gani. Ukija hapo unakuja kwenye performance metrics. Performance metrics ni goal contribution. Huyu mchezaji ana mchango gani kwenye goli? Katika sio kupiga assist tu, key pass na namna ya kutengeneza hizo key pass kuifanya goli kafa. Kwa sababu goli tunahesabu linatengenezwa ukifika katikati ya uwanja mnapokwenda mbele. Lakini hapo magoli anaweza katengenezwa hata golikipa akatengeneza goli. Akapiga pinpoint pass kamkuta mtu akafunga. Sasa mchezaji unamwangalia kwenye haya maeneo matatu. Lakini kingine unakuja kuangalia physical contribution, uwezo wake wa mapambano kiwanjani. Anachoka. Mechi tumebanwa sasa, anatakiwa akawafungua wapinzani, uwezo wake ukoje? Mpanzu tunamjua anatumia nguvu, anakwenda hivyo. Pacome tunamfahamu na wakati fulani, lakini yeye mpira uletwe akafanya hayo matukio. Mpanzu kuna wakati anaenda kujifanyia kazi mwenyewe kama fundi seremala. Kuna wakati analanda mwenyewe, anapiga vanish mwenyewe kila kitu. Pacome huyu Mpanzu kama fundi randa. Kuna wakati anafanya kazi zote mwenyewe. Sasa kwa nini hapo ndio maana nikasema mchango wake huu kama fundi randa ndio unaofanya aonekane mchezaji mwenye mchango mkubwa kiwanjani. Lakini ukiangalia takwimu kwenye football, takwimu ni sehemu ya kipengele kwenye ubora. Ukiona watu wanazungumzia takwimu, takwimu, sio kocha. Naomba nikusaidie leo hapa. Haya mambo kawaambia wanajifanya wachambuzi huko. Ukiona mtu anajikita kwenye takwimu, tunazungumzia statistical performance ni kitu kidogo. Kuna tactical framework. Kuna performance metrics, sio statistical hiyo. Takwimu peke yake. Assist anazungumza mashabiki. Kuna watu wanacheza ligi hii hajawahi kuwa na assist na bado bora. Tuanze kutaja watu wasiokuwa na assist hapa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa takwimu peke yake kuna nafasi tunaweza tukazungumza takwimu, labda mfungaji ambaye afungi magoli mengi. Kibu Denis, takwimu tukasema na goli moja yule. Mbona alikuwa anapendwa na makocha wote? Alikuwa anapendwa na makocha wote kwa sababu ya tactical framework. Anapendwa na makocha wote kwa sababu performance metrics. Anapendwa na makocha, anaweza kakosa hiyo kipengele cha statistical performance, lakini performance metrics, ubora ule wa kuperform, anapendwa na makocha kwa sababu anaangaliwa kwenye tactical framework. Na hata nyinyi waandishi wenzetu mkiwa mnauliza maswali, mkiwa mnauliza hapo, mpira huu nchi ungebadilika. Tungekuwa tuzungumze takwimu peke yake. Mpira ungebadilika. Tungekuwa tuzungumze takwimu peke yake. Hoja yuko anasajiliwa mchezaji ana magoli mengi, akija kwenye timu mnamchoka. Ah, huyu ana mchango bwana, anacheza bwana kasi sindano ya cherehani. Alitoe mpira tu ndo afunge. Watu mbona mnamsema Dube hapa sasa?
Kocha, na wale ambao wanasema ubora wa mchezaji labda unaonekana pale ambapo kwenye issue ya consistency, kwa maana anavyoperform mara kwa mara misimu kadhaa, haina haiwezi kusimama hapo kwa Pacome akawa bora kuliko Mpanzu.
Sasa hapo unazungumzia sasa hivi, unazungumzia mwendelezo. Mimi sasa hivi ukiniambia ananifurahisha. Pacome namba zipo. Nimekwambia nazungumzia ubora wa mapambano kiwanjani. Naomba ieleweke. Ukizungumzia namba atatoka mtu hapa atataja namba. Mtu yote anayetaja namba sio mtu wa mpira peke yake. Sisi watu wa mpira namba ni sehemu ya, yani A B C D. Kama swali majibu ni A B C D. Namba inaweza kawa B, C nalo lipo jibu, A ni jibu. Sasa nyinyi huko mitaani mnaaminiki kwenye namba. Nimezungumza mpira duniani kote. Tunaangalia tactical framework, mbinu, tunaangalia performance metrics, ubora wako wa kucheza, na baadaye ndio inakuja statistical performance, mnaita namba, takwimu. Sasa takwimu haikai peke yake kwenye football. Takwimu haikai peke yake kwenye football. Mtu anaweza kujipulizia perfume na bado anataka kukaa sehemu nzuri. Akitembea juani, mbona perfume inakata? Perfume inakata juani. Harufu inarudi yule pia. Sasa tunachozungumza, nazungumza hivi kwamba mchezaji awe kama fundi randa. Anachonga mwenyewe, anakeleza mwenyewe, anapaka vanish mwenyewe, anagonga nyundo mwenyewe, kila kitu ndio mchezaji tunamwangalia. Huwezi kusema bwana, huyu bwana anapiga randa vizuri kweli. Kukeleza hawezi. Kupaka vanish hawezi. Kupiga nyundo hawezi. Mchezaji ni fundi randa.
Kwa hiyo kocha, sasa hivi kama wewe umepewa timu sasa, timu yako ina Mpanzu na Pacome, wewe nani alikuwa utambeba zaidi ambaye unahitaji kuanza kwenye mechi nyingi?
Kocha anayependa mapambano anamhitaji sana Mpanzu kwenye mapambano. Kocha ambaye amecontrol mechi atahitaji atumie na Pacome. Kwa hiyo ukiwa na Pacome na Mpanzu unamhitaji sana Mpanzu kwanza ili akuthibitishie mapambano yawe salama. Control game unamleta Pacome sasa atiririke. Kwani uone pale sasa hivi Young Africans Pacome mara mechi aanze, mara mechi ni makocha tu, kwa sababu watu wananyosha nyosha vidole, kwa sababu wanagundua huyu bwana mzuri, timu iko na flow kwenye game. Game tukiwa tu flow tunapata tabu. Kwa nini tunapata tabu? Kwa sababu ya hiyo, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye mapambano bila mpira sio mazuri sana.
Na ndio maana wakati mwingine alikuwa anawekea mathird man, watu ambao wanafanya kazi ya kumpambania yeye. Na Pacome ili acheze, anatakiwa acheze kwenye mfumo ambao unaruhusu timu ishambulie na zaidi ya watu watano kwenye sanduku. Nyie mnasikia wanasema double pivot, kwamba unakuwa na viungo wale wawili ambao wanaungana na washambuliaji watatu mbele, wale viungo wawili wanakaa nyuma. Pacome akiwa sehemu ya wale washambuliaji watatu atakupa faida kubwa, kwa sababu ni ngumu kumdhibiti, anakuwa ana flow kwa wepesi. Lakini mechi ambazo mmekamatwa, flow hiyo ya game inakataa, hawezi kukupa faida kwenye hilo eneo, kwa sababu pressure hiyo game hawezi kuichukua katika namna hiyo.
Turejee kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Christian Leonel Ateba. Hawa wamekuwa ni washambuliaji ambao na wenyewe wapo kwenye midomo mingi sana ya wachambuzi. Wengine huyu akimkubali kwa upande wa Ateba, mwingine akivutia kwa Prince Dube. Kwako wewe, washambuliaji hao wawili unaona utofauti wao upo wapi?
Ateba anatumia nguvu nyingi kufanya kazi nyepesi. Mshambuliaji anayetumia nguvu nyingi sana kufanya kazi nyepesi. Sasa kuna maeneo mengine anataka ufanye kazi nyepesi kutumia nguvu, ndiko ambako Ateba anaanza kuwaumiza watu. Na mimi nakueleza Simba Sports Club kwa mwenendo wa tabia hii ya washambuliaji wao, ubingwa utakuwa unasumbua, kwa sababu washambuliaji wao wanashambulia kwa kubembeleza.
Simba Sports Club.
Washambuliaji wa Simba wanashambulia kwa kubembeleza, ndio akina Ateba. Wanatumia nguvu nyingi kwenye kazi nyepesi. Nafasi aliyopewa mpira aweze kupress afunge, anataka kuscreen. Aanze kucheza kama Power. Unajua Power anataka kutunisha misuli. Power hata akibeba gazeti atakutunisha misuli ajione ana nguvu. Akili za bouncer hizo. Bouncer kumbebesha stuli tu katunisha msuli. Sasa sio muda wote utumie nguvu nyingi kwenye kazi nyepesi. Ndivyo ambavyo anacheza Ateba. Sasa football kuna wakati tunataka tuone technical ability, uwezo wake wa ufundi kutabiri, physicality tuione. Sasa Ateba nguvu nyingi anataka kufanya kwenye kazi nyepesi. Ndio kinachomfanya sasa hivi Simba anafunga magoli. Watu wengine wanaona kama anapata tabu kwa sababu nafasi anapata nyingi. Ule ufanisi wake wa kukua na kila touch umekuwa ni mdogo. Lakini magoli yake anayofunga ni yale ya kufurukuta, akachukua mtu kazungusha ndio apige we. Sasa kwenye namna ambavyo Simba inatengeneza nafasi nyingi, wanahitajika kuwa na mshambuliaji anaweza kutumia akili kufunga magoli mengi kuliko kutumia nguvu nyingi, kwa sababu washambuliaji wa Simba na viungo wake wanalifuata sana sanduku la wapinzani. Sasa kama una mshambuliaji ambaye anataka kutumia nguvu nyingi kufanya kazi nyepesi, ndio namna Ateba sasa hivi anaonekana anakosa magoli mengi, na shabaha ya kufunga kwenye kila touch yake sio nzuri sana. Ila uwezo wa kufunga nao, tunaona magoli yanakwenda nayo. Ila swala la Ateba ni nguvu nyingi kutofanya kazi nyepesi. Dube uliyemtaja, Dube ni mshambuliaji anayeweza kucheza kwenye nafasi. Sasa mechi ambayo haina nafasi, Dube anakuwa trafiki barabarani mpaka limfuate kwenye kituo chake.
Mechi ambayo haina nafasi Dube anakuwa nani?
Dube anacheza kama trafiki mpaka umkute kwenye posti yake. Trafiki unajua anaposimama ndo anapopigia tochi trafiki. Dube kama tochi ya trafiki mpaka umkute kwenye kituo chake ndo anakutandika tochi. Sasa tochi kama watu wakibadilisha njia wapiti kwenye kituo chake, trafiki sio anaotambaa. Asimamishi gari. Kwa hiyo Dube anacheza kama trafiki mpaka umkute kwenye kituo chake. Sasa mchezaji akiwa anacheza kama trafiki mpaka umkute kwenye kituo chake, ni kwamba kwenye uchezaji wa staili hiyo anajipa wakati mgumu. Kwa nini? Mechi kuna wakati zinataka nguvu za ziada, sio hiki anachokifanya yeye. Kwa hiyo iko hivyo.